International Seabed Authority ni mamlaka ya kimataifa iliyo chini ya Umoja wa Mataifa inayosimamia rasilimali zilizo chini ya bahari. Taasisi hii ambayo Tanzania ni mwanachama, kwa mara ya kwanza katika historia yake tangu iundwe nadhani miaka 60, imefanya mkutano wake Afrika, na sisi Tanzania ndipo walipochagua kufanyia huu mkutano, na makao yao makuu yako Jamaica kwa taarifa yenu. Na lengo la mkutano huu, wamekuja kutushirikisha hatua zilizofikiwa katika maandalizi ya kutengeneza kanuni zitakazotoa miongozo ya jinsi dunia yetu inavyoweza kufaidikia rasilimali madini inayopatikana chini ya bahari. Kule chini ya bahari kuna madini, tena madini ya kimkakati au madini muhimu ambayo ndio yale madini sasa hivi dunia inatafuta kwa ajili ya kuzalisha nishati rafiki kwa mazingira. Na uzuri wake kwa mujibu wa taarifa za kitaalamu na ambazo tutazipata kwa ufasaha zaidi katika mkutano huu wa siku 3 ambao unafanyika kuanzia leo, ni kwamba hawatakwenda kutoboa kule chini ya bahari kama tunavyochimba madini mengine huku juu ya ardhi. Wanachota tu. Kuna vitu kama viazi kule chini ya bahari, yale maviazi yanachukuliwa tu, yalishatengenezwa nature, wanayakomba tu na kuyaleta juu ya ardhi, na tunaweza tukazalisha madini yenye faida kubwa kwa dunia. Na sisi kama nchi mwanachama wameleta mkutano huu hapa ili iwe ni sehemu pia ya kutoa elimu jinsi rasilimali iliyo chini ya bahari inavyoweza kutumika kufaidi jumuiya yetu ya dunia yetu. Na uzuri wa rasilimali hii iko kwenye maji, inaweza ikawa yako kwenye maji yaliyoko ndani ya mipaka ya kwetu iliyoko baharini au kwenye mipaka ya kimataifa, ambapo kule sasa kwa mujibu wa hizi kanuni zitakapokuwa zimeshatengenezwa, zikivunwa, zile nchi wanachama watagawana kwa usawa mapato yatakayotokana na madini hayo. Kwa hiyo kanuni zinazotengenezwa zinazingatia masuala ya uhifadhi wa bahari na mazingira yake, ili katika uvunaji ambao baadaye utafanyika tusije tukaharibu tena ile ekolojia ya chini ya bahari. Sasa hivi tafiti nyingi zimeshafanyika, sisi wenyewe ndio tunaletewa hiyo elimu tufahamu usalama wake, na sisi kama taifa, kwa sababu ni wanachama, tutakuwa na wajibu wa kusimamia kwa matakwa ya sheria yetu, kanuni zetu, na kwa kuangalia maslahi mapana ya nchi yetu, ni kwa jinsi gani tutapata hayo manufaa na ni kwa jinsi gani tutasimamia usalama wa mazingira ya bahari yetu na hiyo ya kimataifa, kwa sababu na sisi ni sehemu ya mataifa. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira ya huu mkutano. Nashukuru kwamba mmekuja kufuatilia kwa karibu, na ni fursa nyingine katika kuendelea kutanua wigo wa mchango wa sekta yetu ya madini katika kujenga uchumi wa taifa letu. Faida tunayopanda iko hivi. Kwanza sisi wenyewe ni wanachama wa jumuiya hii, na sisi wenyewe ni moja ya nchi zenye bahati ya kuwa na ufukwe wa bahari ambapo haya madini yapo, na kanuni zinazotengenezwa ndio zinazokuelekeza ni kwa jinsi gani madini haya yanapopatikana yatagawanywa kwa usawa kwa kila nchi kulingana na kiasi cha eneo la bahari ambao kwanza wao wenyewe wanalo, lakini pili ile ambayo iko katika international waters ni ya kwetu sote, ni tunagawana kwa usawa kwa mujibu wa nchi ambazo ile bahari ya kimataifa iko ndani ya ukaribu wao, proximity yao. Kwa hiyo tutafaidi kinachopatikana kishajulikana thamani yake, wale wanaosimamia ambayo ni ISA watatoa yao na asilimia inayobaki tunagawana sisi nchi wanachama. Kwa hiyo hayo ndio matarajio yetu katika faida tunazotegemea kupata. Hatuna gharama ya sisi kubwa ya kuchangia kama ya kifedha au ya kiteknolojia, lakini kuna faida kubwa kwa sababu kupitia mkutano huu tutawaomba, na nimeshawaelekeza tulipokuwa tunaongea pale ndani, watupe fursa ya kujengewa uwezo, tupate na sisi utaalamu wa hiyo sayansi ya madini chini ya bahari. Na wamesema wana fursa za kupeleka watu wetu mafunzo ya muda mfupi, na hata wanafunzi ambao wanaenda wakasomea hiyo sayansi ya teknolojia ya uchimbaji wa madini chini ya bahari. Hizo ni faida ambazo zitapatikana kutokea taasisi hii ya Umoja wa Mataifa kwa taifa letu kama Tanzania.
Kimsingi ni kwamba katika madini ambayo yanazungumzwa chini ya bahari, moja kati ya madini makubwa kabisa yanaitwa manganese nodules. Yaani ni madini kwa sababu yamekusanyika kule chini kwenye ardhi ya bahari, kwenye seafloor kwa lugha ya kigeni, manganese nodules. Lakini pia kwenye maeneo hayo yanapatikana madini ya cobalt. Lakini pia chini ya bahari kijiolojia ni kwamba ni sehemu ambapo inatoka magma, kwa kuna uwezekano wa kupata tunaita kitaalamu polymetallic sulfide mineralizations, massive sulfides, kwa maana madini kama base metal, kwa mfano nickel, copper na kadhalika, Yana uwezekano mkubwa pia kupatikana katika maeneo yao kwa maana ya massive sulfides. Kwa hayo kimsingi ndio madini makubwa ambayo tunatarajia kuyapata chini ya bahari. Hapa tunapozungumzia madini chini ya bahari, sio kwenye bahari ya kawaida, ni maeneo ambayo yako nje ya mipaka ya nchi, kwenye bahari kuu. Kwa hiyo kwenye sea floor, kwenye kitanda cha bahari kule, maana yake kule chini kabisa, sio mwanzo mwanzo. Kwamba sababu bahari imekaa kama basin namna hii, kwa kule chini kabisa ina maana ndio yanaenda kutulia kule, yanalala chini. Na kwa sababu yametembea umbali mrefu, ndio maana unakuta kwamba yanakuwa ni nodules ambayo yako kama round hivi. Ya mviringo hivi, yamelala kule chini. Kimsingi ni kwamba haya madini hayachimbwi, hakuna drilling, hakuna kuchoronga. Kuna teknolojia ya namna ya kuyachota ili kuyaleta juu.
Mimi naitwa John Aston Mataro, natokea Tume ya Madini, mkaguzi wa migodi na mazingira. Ya, lakini kwa kifupi nilikuwa nataka niongezee madini yanayopatikana chini ya bahari yako aina tatu. Kuna polymetallic nodules, hizi ni kama viazi, huwa vinatengenezwa kwa njia ya sedimentation, yani michanga michanga ina settle down kwa muda mrefu. Alafu kuna madini yanayotengenezwa katika milima, baharini kuna milima au sea mounds kwa Kiingereza. Haya madini yanaitwa CFC au cobalt ferromanganese crust. Alafu kuna madini yanayotengenezwa kwenye hydrothermal vents. Hizo ndio polymetallic manganese sulfide. Kwa hiyo yako aina tatu. Kuna madini ambayo yanaokotwa kama nodules, una pick na collector. Kuna madini ambayo inabidi ufanye drilling ambayo katika sea mounds, na kuna madini ambayo inabidi ufanye mining kabisa, una excavate. Lakini kwa sasa hivi kuna sheria ambazo zinajadiliwa za kimataifa, hawatoi leseni ya kuchimba. Leseni zinazotolewa kwa sasa hivi ni leseni za kutafiti, kwa sababu kule baharini kuna viumbe. Kwa kabla ya kuchimba, dunia inabidi ijiridhishe kwa kiwango kikubwa kwamba viumbe vya baharini viko vizuri, mazingira yako vizuri, na haya madini yote yana changamoto zake. Mfano madini ambayo ni ya sedimentation, kuna sedimentation plume, yani kama unatibua maji. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia kabla ya kuanza kuchimba. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna majadiliano ambayo yanaendelea katika nchi ambazo ni member state ambazo sasa hivi ziko kama 170 duniani kote na Tanzania ni mwanachama. Vikao vyake vinafanyika Jamaica chini ya International Seabed Authority au mamlaka ya usimamizi wa madini yanayopatikana chini ya sakafu ya bahari. Na vikao hivi sasa hawa member state wanakutana katika vipindi tofauti kujadili. Hiki kikao cha leo ni cha wawekezaji. Hawa ni contractors kwa jina la, kwa sababu wana contracts, lakini ni wawekezaji ambao wamewekeza katika madini haya. Kwa hiyo wanajadiliana changamoto mbalimbali za uwekezaji na jinsi ya kuzimitigate, kwa sababu kuna obligation ambazo wamepewa ikiwemo kutoa elimu kwa nchi zinazoendelea kama sisi Tanzania na nchi nyingine, lakini vile vile kuangalia kwamba kazi zote zilizofanyika hata kama ni za exploration zilizofanyika katika mazingira ambayo zitalinda mazingira ya bahari, kwa sababu viumbe vya baharini hakuna sehemu ya kujitetea. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sensitive kidogo. Kwa hiyo Novemba kuna kikao kingine tena cha kujadili mkutano ambao unahusisha member state mbalimbali kuangalia sasa namna gani ya kuboresha zile kanuni ili zitumike katika uchimbaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.